Hakuna meli yoyote ambayo itaondoka ikiwa inatembea au ikiwa baharini, bandarini bila kuwa na ofisa.
Siku chache baada ya meli ya MV Clarias kupinduka ikiwa katika eneo la maegesho katika bandari ya Mwanza Kaskazini, shirika la utawala meli nchini TASAC limekutana na wadau wa usafirishaji katika Ziwa Victoria kukumbushana kuzingatia kanuni za usalama wa vyombo vya usafirishaji kwa njia ya maji. Kupinduka kwa meli ya MV Clarias hivi karibuni ikiwa katika eneo la maegesho jijini Mwanza kumelifumbua macho shirika la wakala wa meli nchini TASAC kuona umuhimu wa kukutana na wadau wa usafirishaji katika Ziwa Victoria.
Unakuta mtu meli amechukua mabaharia kutoka meli nyingine, ili sisi tukienda kufanya ukaguzi tumkute ana mabaharia wote wameshajitosheleza. Baada ya hapo tukishampatia vyeti, anawachukua mabaharia, anawashusha, anaingiza mabaharia ambao hawana sifa. Sasa tumekuwa tukifanya kaguzi za kushtukiza, tumebaini hayo mengi sana. Kwa hiyo mimi nawapenda kuwaomba wadau, tusije tukawa tunaharibiana biashara au mkaona kama TASAC inawakwamisha. Tunaomba mfuate taratibu, sheria pamoja na miongozo ili tuweze kuhakikisha kwamba usafiri majini unakuwa salama na abiria wanakuwa hapo comfortable kusafiri na vyombo vyetu hivi. Na vile vile pia ningependa kusisitiza katika upande huu wa compliance, upande wa inspection. Hivyo vyeti tukishawapatia katikati hapa lazima tuwe tunaweza kumonitor kama je, unaendelea kumaintain compliance, ambapo tuna kaguzi za lazima pamoja na kaguzi za kushtukiza ambazo hatukutaarifu. Hizo kaguzi tuna uwezo wa kuzifanya, ambayo sisi tumejiwekea tunaweza kufanya kaguzi 4 hadi 5. Lakini kama tumeona meli inasumbua sana, tunaweza kufanya kaguzi mpaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hizo kaguzi tukizifanya, tukaja tukabaini kwamba kuna mapungufu na tukakuandikia kwamba haya ni mapungufu, na mapungufu yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mapungufu ambayo hayahatarishi usalama wa chombo, hayahatarishi usalama wa abiria, hayahatarishi usalama wa wafanyakazi ndani ya meli, wala hayahatarishi usalama wa mazingira yetu ya maji haya. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo tuna uwezo wa kuruhusu meli ikaendelea na shughuli, lakini tunakupa muda ambao unatakiwa uende ukaya rectify au ukaende ukarekebishe. Lakini tuna haya makosa ambayo yanahatarisha usalama wa hivyo vitu vyote vinne ambavyo vimevitaja. Haya makosa ni kwa mfano, unakuta meli haina inatakiwa iwe na majenereta mawili pamoja na jenereta moja la emergency. Alafu unaingia kwenye meli unakuta meli ina majenereta mawili, emergency generator haipo. Hilo ni kosa ambalo hatuwezi kuruhusu meli ikaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiruhusu hizo generator zikaenda katikati ya maji zikazima, manake inatokea blackout, watu wanapata taharuki, watu wanaweza kujirusha ndani ya maji, watu wanaweza wakapata panic, watu wengine wana magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hatutaki vitokee, ndio maana tunasema makosa kama hayo hatuwezi kuruhusu meli iweze katoka. Makosa mengine ni kwa mfano, unakuta meli labda ina matatizo katika mifumo ya kuongozea meli, navigational equipment. Unakuta rada haifanyi kazi, GPS haifanyi kazi. Na tunafahamu ndani ya maji unakuta ukiangalia mbele hauoni, nyuma huoni. Tunategemea vifaa hivi viweze kutuelekeza sisi katika kufika maeneo ambayo tumepanga kwenda. Lakini kinyume na hapo, maana unakuta mifumo haifanyi kazi, hatuwezi kuruhusu meli ikaondoka bandarini.
Tukio hilo la kupinduka kwa meli ya MV Clarias limefanya TASAC kutafakari wajibu wa usimamizi na utekelezaji wa miongozo na kanuni za usalama wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji.
Hakuna meli yoyote ambayo itaondoka ikiwa inatembea au ikiwa baharini, bandarini bila kuwa na ofisa ndani ya zamu au mtu yoyote ambaye yupo mle ndani responsible. Hata meli ikiwa imepaki hapa, miongozo inatutaka kwamba kila chombo lazima awepo ofisa au mtu ambaye maalum ameteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Na miongozo pia inasema tu hata kama ikiwa bandarini, huyo mtu hawezi kukaa peke yake, kuna masaa ambaye anakuwepo. Huyu atakaa masaa fulani mpaka masaa fulani, huyu masaa fulani mpaka masaa fulani. Na anapokuwepo huko sio anakuwepo tu, kuna vile vitabu na checklist zote inabidi azijazwe, kwa sababu anaendelea na kazi siku zote, na zile taarifa zinawakilishwa tena kwa management kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo hili nimeomba nilisisitize tu kwa upande wa watchkeeping. Lakini pia kuna changamoto pia ndani ya hawa mabaharia. Unajua tuko kwenye kizazi Ambapo kuna technology zinaenda zinabadilika, lakini hawa watu wameshasoma shuleni, sasa wanapaswa wawe trained taratibu za kufuatwa ndani ya meli, ambao sasa huo ni wajibu wa master na chief engineer, DPA, lakini na ship owner, kuwekwa zile taratibu ambazo sasa zitaweza kusaidia kile chombo kiweze kwenda sawa sawa na miongozo yote iweze kufuatwa sawa sawa. Kwa hili jambo ambalo pia tumeliona jana na tumeweza kulispot, tukasema ngoja tuweze kuliongelea hapa, na vile vile sehemu yetu sisi tutafanya wakati tunapofanyisha all examinations kuhakikisha kwamba wale wanaopata vile vyeti wanakuwa ni mahiri na wana uwezo wa kufanya kuendesha hivyo vyombo au usimamizi wa vyombo vinapokuwa majini na vinapokuwa bandarini.
Katika kikao hicho, wadau wa usafirishaji katika Ziwa Victoria wakapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa changamoto za usimamizi wa sheria na kanuni katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji.
Na swala moja la wavuvi kuvua maeneo haya ya Kamanga katikati ya visiwa hivi. Nafikiri wengi wanaoendesha meli wao wanawaona hata hao, nafikiri usiku ukipita humu unakuta mitumbwi imetanda, unakosa pa kupita. Sasa hii tulishaongea kwenye vikao mara nyingi sana, lakini naona utekelezaji wake unakuwa sio mzuri, hautekelezeki. Sasa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu meli ikipita hapo huwezi kukwepa ukaenda kupita sehemu nyingine iko huku kuna mawe na huku kuna milima na huku kuna milima. Sasa huwezi kukwepa, mitumbwi imejaa hapo. Na wale wavuvi wanavua mitego inakuwa inaelea. Ukinasa mitego meli inaweza kwenda. Hata juzi juzi hapa meli yangu ilikuwa imenasa mitego injini zote. Yaani ilikuwa ni bahati tu kutoka kule ilikuja imenasa mitego inashindwa hata kwenda speed. Kwa hiyo ingekutana na upepo siku hiyo nafikiri ingeweza kwenda hata kwenye mawe. Sasa tulikuwa tunaomba kwa vile TASAC ndio wasimamizi wa udhibiti wa usalama wa majini, tunaomba hao watu mngetumia mbinu muambie wasio wanavua maeneo ya hapa, kwa sababu huwezi kukwepa, huwezi kusema uzunguke kisiwa cha Juma kule uende Kamanga, lazima unyoshe hapa hapa. Na hapo nakuta mitumbwi imetanda usiku na mataa huwezi kuona. Ukitaka kukwepa huyu utakugonga huyu, na ikitokea hata kama umekwepa ukanasa kama hivi unavyosema, ukanasa injini zikanasa mitego, haziwezi kwenda kokote kule, inabidi hata kama ni upepo ni mkali ukawalalia hao ukaumiza ukawaua, kitu ambacho mimi naona sio kizuri. Kwa vile nyinyi wadhibiti wa hali hiyo, mimi nafikiri mngelifanyia kazi kabla halijaleta madhara kwenye ziwa letu, Ziwa Victoria.
Nizungumzie kuhusiana na mabaharia ambao sasa hivi tunawapokea na wanaotoka chuoni. Kumekuwa kidogo kuna ukakasi kwa vijana ambao tunawapokea, ambao pale chuoni wengine wanachukua degree. Hizi degree alafu baadaye anakuja kujifunza masuala ya professional. Sasa anapokuja kufanya kazi huku, yeye kama msomi ambaye ana degree, akimkuta huyu ambaye ana professional, ana form 4 yake au form 5 yake au form 6 yake, inaonekana kwake yule kama vile failure. Na hizi sasa ndizo zinazokuwa changamoto kubwa sana. Sisi ubaharia hauhitaji kuwa na degree, unahitaji kuwa na fani. Na fani hii ndio inasaidia mtu kuweza kufanya nini? Kufanya kazi. Haya maswala mamlaka naomba muiangalie sana, kwa sababu nyie mnakuwa karibu sana na chuo.
Ni mamlaka mtatusaidia pia kufikisha kwenye bodi. Kweli tuna changamoto ya nauli kutokana na gharama za uendeshaji sasa kuongezeka. Mheshimiwa Mkurugenzi, tuliwahi kufanya mapitio ya nauli hizi kutokana na gharama za uendeshaji. Tuliandika barua ofisini kwako, lakini tulimweleza mwenyekiti pia wa bodi kwa ajili ya kikao cha bodi, ila tunakuomba sasa wewe na delegation yako tutafuata ile mwongozo, lakini uwe whistleblower kwamba hili jambo sasa kama mamlaka mjue tutajipanga tena kuomba. Gharama za uendeshaji zimekuwa kubwa sana, na hata kile kiwango tulichokiomba kwa wakati ule mafuta yakiwa chini hakikufikiwa. Sasa hiyo ni sehemu ya nyongeza yetu. Mheshimiwa, tunaomba mlipokee hivyo.
Kiujumla kwanza tumeridhishwa sana na masuala ya uzingatiaji wa usalama kwa watoa huduma wote. Kwa hiyo tunapenda tuwape hongera sana. Changamoto zipo na Kama tulivyozungumza, masuala ya usalama ndio yanapewa kipaumbele kikubwa, lakini tunajua pia kuzingatia usalama kuna gharama, lakini tunawa encourage kwenda taratibu kuhakikisha mnafikia vile viwango ambavyo utoaji wa huduma utakuwa salama. Wenzangu walizungumzia kuanza kuandaa ile miongozo ya ICM, maelekezo tofauti tofauti juu ya namna usimamizi wa vyombo, kwa sababu unakuwa kuna mfumo mmoja na sisi tumeudhibitisha unaongeza usalama. Lakini pia najua kuna mambo mmeleta kama maombi kuhusiana na nauli. Utaratibu wa nauli, tunashauri mnapoona kama gharama zimeongezeka au nauli haitoshi, basi mnaiandikia mamlaka ya udhibiti, kwa sababu tuna jukumu pia la kudhibiti nauli. Mnatuandikia, wataalamu wetu watakuja kufanya tafiti kwa kuangalia gharama zilizopo sasa na mapendekezo ya nauli zilizopo, kushirikisha wadau na kupendekeza nauli mpya. Kwa hiyo ni swala la nyie kulileta kwetu ili tuone namna ya kulishughulikia. Kuhusu levi tunalichukua, lakini pia mjue taasisi yetu ni ya udhibiti, haifanyi biashara. Gharama mnazotuchangia ndio hizo hizo tunazozitumia kuja kutuma wataalamu wetu kuja kufanya ukaguzi, kuandaa miongozo na mambo mengine. Kwa hiyo tutaliangalia, tutalipokea, lakini mjue mnapaswa pia kusaidia ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake ya udhibiti. Ni lazima wanaotoa huduma waisaidie serikali, kwa sababu sekta binafsi sasa hivi ndio inajikita katika kufanya biashara. Serikali inadhibiti, lakini kwa namna ambayo mnaichangia serikali kuwezesha kufanya majukumu yake. Kuhusu masuala ya kuzingatia uundaji labda wa kamati yani tutalichukua, tutalipeleka kwenye management na bodi ili tupate ushauri wa bodi kuhusiana na mapendekezo hayo. Lakini ni wazo zuri ambalo linaweza likawezesha labda kwa upande wetu labda in charge wa mkoa akawa ndio secretariat ya hiyo kamati na kuhakikisha hivyo vikao vinafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo tumelipokea na ni wazo zuri. Lakini pia imezungumzwa kwamba tunakuwa kama tunakuwa proactive ya matukio. Ndio tunakumbuka ilipotokea meli ajali ya MV Bukoba, serikali ilifanya mabadiliko makubwa ili kuongeza usalama. Lakini tukio lililotokea hapa pia limetufundisha kwamba tuna haja ya kuwekeza pia katika masuala ya uokozi wa vyombo. Lakini kimataifa kuna sheria inaitwa salvage, kuna mkataba wa kimataifa wa salvage, na mara nyingi huwa haifanyi serikali, wana encourage sekta binafsi, mtu anawekeza, anatoa chombo na kuletea gharama mwendesha chombo, unamlipa yule ambaye anatoa chombo bahari. Kwa upande wa bahari hiyo shughuli iko ni kubwa sana, na hata ikitokea ajali kwa mfano Tanzania, rahisi kuwasiliana nao, wanakuja wanafanya shughuli. Lakini kwa upande wa maziwa, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa na matukio ni machache, na ndani ya ziwa mtu akiweka kampuni yake hawezi kusafiri maeneo mengi kwa wakati mmoja, amekuwa amefungwa. Kwa hiyo ni ndogo, lakini kwa upande wa serikali tutalichukua na kuona namna ya kuishauri serikali. Nimezungumzia masuala ya ziwa kufanyiwa charting mpya. Hili swala linafanyika, lakini kwa kuwa lina involve wizara mbili. Kuna wizara ya ardhi ndio wana dhamana hiyo, lakini na wizara ya uchukuzi kama msimamizi wa sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo hatua ziko mbali sana ili kuhakikisha kwamba hivi karibuni ziwa litaanza kupata kufanyiwa, sio ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na Nyasa pia, kuhakikisha yanafanyiwa survey upya na kufanyiwa mapping mpya na kupata charts mpya kama ilivyoelezwa na wataalamu. Lakini kuhusu masuala ya kuweka hizo taa, nadhani tumelichukua. Tuna wajibu TASAC kwa nje ya maeneo ya bandari. Bandari ana wajibu kwenye maeneo ya channel ya kuingia bandarini, lakini kwa nje huko kwenye maeneo hayo tutalichukua na kuangalia namna ambavyo tutafanya survey na kuwabainisha hizo gharama na kuona namna ya kununua hivyo vifaa na kuvisimika upya. Masuala ya mabaharia kuwapa vyeti vya umahiri. Kwa hiyo kuna umuhimu muwe mnatoa taarifa kwetu, tunafahamu baharia gani ana tabia gani. Lazima atarudi tu, atarudi kuuisha vyeti, tutajua namna ya kumchukulia hatua. Kwa hiyo ni vyema mtoe taarifa, kwa sababu masuala ya abandonment ya vessel, pia mkataba ule wa Maritime Labour Convention aliozungumza Sondo unaonyesha utaratibu gani anaweza aka abandon vessel. Labda umemnyima mishahara muda mrefu sana nini, lakini ground lazima ana jukumu la kusimamia chombo chini ya ule, na kanuni tumeshatunga. Kwa hiyo ni masuala ya kutaarifu taasisi na watu gani ni lazima anapotaka kutoka kwenye chombo taarifa mahususi zitolewe. Mzee Katana ameongelea swala la meli ambayo imezama hapa bandarini. Ni kweli, na Kama nilivyokuja kwa mara ya kwanza wiki iliyopita, tulisema tutachukua hatua baada ya kupata taarifa rasmi. Tumeshafanya taarifa ya awali ambayo tutajadili na wenzetu wa MSR baadaye kuiwasilisha wizarani, lakini taarifa kamili ni mpaka kile chombo kitakapo okolewa kutoka majini. Bado hatujajua ile sababu ya msingi, lakini iwapo watahusika mabaharia, basi tutaona hatua za kuchukua ili kuongeza umakini kwao na uweledi katika usimamizi wa vyombo.
Hii ni News Update Media na mimi ni Masud Kofi.